Mtazamaji wa Ayoma TV, bado ugawaji wa tuzo unaendelea katika hoteli hii ya Rotana. Sasa hivi niko na DICKSON MHILU, mchezaji kutoka Kagera Sugar, amechukua tuzo ya mchezaji bora chipukizi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kulikuwa pia na Tepsie Evans, atueleze kwa namna moja ama nyingine safari yake ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia yeye, hii ilikuwa ni matarajio au ni ile surprise? Hongera.
Asante.
Mzima?
Mimi mzima tu.
Hongera kwa kuchukua tuzo ya mchezaji bora chipukizi. Kama unavyoona mtazamaji, tuzo ndo hii hapa.
Asante.
Ulitegemea jambo hili baada ya kuona wewe ni moja ya watu ambao wapo katika kategori ile?
Kiukweli sikutegemea kwa sababu watu wote tulifanya vizuri tuliokuwepo katika hiyo kategori. Kwa hiyo ni surprise kwangu.
Vipi kwa upande wako, ulikuwa na hofu kwamba da pengine nikakosa, pengine ikawa hivi, kwa sababu ni mara yako ya kwanza kushiriki?
Hofu ilikuwepo kidogo. Hofu ilikuwepo.
Uliwezaje ku maintain labda ile hofu mpaka umeweza kutokea hapa na kuwa mshindi?
Hofu ilikuwepo, nimejikaza. Namshukuru Mungu.
Uko na brother leo?
Yeah?
Brother alikuwepo?
Yupo. Hajakuja.
Umeambiwa kwamba pengine hii ni chachu kwa vijana kuendelea kufanya vizuri katika soka letu. Vipi kwa upande wako, inakupa ari gani ya kuendelea kujituma na mwamko aina gani?
Inanipa mwamko kwa sababu kama hivi inanipa mwamko wa kuendelea kupambana kwa sababu inaonyesha kwamba watu wanaangalia na watu wanafuatilia ninachokifanya na kila kitu kinaonekana. Kwa hiyo inanipa chachu ya kuendelea kufanya vizuri na kuendelea kupambana.
Vipi kwa upande wa wenzako ambao ulikuwa nao katika kategori hii?
La kuambia ama?
Labda neno moja la kuwaambia kwa sababu pia wao walikuwepo pamoja na wewe pale, alikuwepo Tepsie Evans pia alikupongeza.
Kwamba mimi la kuambia kwamba leo mimi, kesho wao, kwa hiyo tuendelee kupambana, tupo pamoja.
Na lipi la kuambia uongozi wa Kagera Sugar sasa hivi unarudi ukiwa na tuzo ya mchezaji bora chipukizi?
Cha kwanza cha kuambia, nawapa hongera kwa kunipa nafasi, kwa kuniamini mpaka leo hii napata hii tuzo.
Msimu ulikuwa wa namna gani hasa mpaka unatamatika ukiachana na tuzo?
Msimu ulikuwa mzuri, kulikuwa kuna magumu na mengine ilikuwa tu mambo mepesi. Na ligi ilikuwa nzuri msimu huu.
Vipi kuhusiana na usajili, bado unasalia Kagera Sugar au kuna sehemu nyingine umeshapata dili nono?
Nabakia.
Nabakia.
Ndio.
Tunashukuru sana.
Asante.